Moja kati ya tofauti ya mtu ambaye anamwamini Mungu na mtu ambaye hamwamini Mungu ni utaratibu. Ni utaratibu. Anasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, lakini yule mwingine ni Mungu wa machafuko, vurugu, fujo, sintofahamu, kila mtu kambale, kila mtu ana uwezo, hakuna ranking, hakuna utaratibu, hakuna sheria. Moja ya kitu ambacho shetani anakisisitiza sana katika kipindi cha siku za mwisho, ndani ya familia, ndani ya makanisa, hata katika serikali, ni kitu tunakiita lawlessness. Lawlessness, yani kuishi bila sheria, taratibu wala miongozo. Katika wiki hii tumekuwa tukiangalia kuishi sheria, kuishi sheria. Moja ya kitu ambacho kitamtofautisha mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, kitaitofautisha familia inayojitambulisha kwa Mungu wa mbinguni, kitakayoitofautisha jumuiya, jamii, mtu mmoja mmoja popote atakapokuwa, kwa huyu ni mtu wa Mungu wa viwango vya juu, ni namna anavyoishi kwa utaratibu hasa ule ambao Mungu aliutoa. Kwa hiyo katika wiki hii mpendwa, nikukaribishe katika somo linalosema kuishi sheria. Kuishi sheria. Nikualike tupate kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa baraka ya tafakari ya kitabu cha Kutoka. Tunakiri kabisa yako mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui, yako mambo mengi tulikuwa tunayafahamu lakini tunayapuuzia, lakini mafunzo haya yanageuza maisha yetu. Kwa ninaomba tunapoenda kuyafunua na kuyatafakari na kuyadavua kwa kina, ninaomba Roho wako aweze kukamata kinywa changu. Kila neno utakalotoka liweze kuwa neno lenye impact na matokeo katika masikio ya familia hii, katika masikio ya dada huyu, mama huyu, kijana huyu, baba huyu, mtoto huyu, na maisha yake mwishoni yakapokea badiliko kubwa lisilo la kawaida. Katika jina la Yesu, amen. Wiki hii tumekuwa tukiangalia somo linalosema jinsi ya kuishi sheria, na limegawanyika katika vipengele vikubwa vitatu. Viko vingi, ila kwa leo sisi tunavyo vitatu. Katika wiki hii tutakuwa tunaangalia kitabu cha Kutoka. Tuliishia ile 20 ile wiki somo lililopita kuhusu agano. Tunaingia Kutoka 20 chini chini kidogo hapo, alafu 21, 22 na 23. Jambo la kwanza, naangalia jinsi ya kudhibiti vurugu, sintofahamu, magomvi katika jamii ya kichamungu. Nimekwambia kama ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani, akawavusha bahari ya Shamu, akawapeleka jangwani na hatimaye akawapeleka katika nchi ya ahadi, ndivyo ambavyo Mungu anamtoa mtu katika mifumo ya adui na kumuingiza katika mfumo wa kichamungu na kumtembeza katika njia za Mungu. Kuna kitu tunakiita njia za Mungu. Njia za Mungu zinahusisha sheria, hukumu, taratibu, mifumo, misingi ambayo Mungu ameiweka, ambayo yeyote anayemwokoa anakuta amemwandalia mifumo ya yeye kutembea, ambayo ukitembea katika mifumo hiyo unajiepusha na almost matatizo yote ambayo yanasumbua watu wanaoishi zigizaga, au tunasema shagala bagala, au tunasema bila mfumo, bila utaratibu, kama ambavyo Mungu anaeleza. Baada ya Mungu kuwa ametoa amri 10 kama sehemu za agano, baadaye anakuja kutoa taratibu na sheria ndogo ndogo kupitia Musa nyingi ambazo zilikusudia kuifanya jamii ya Wayahudi waliokuwa wanasafiri kule jangwani iweze kuwa jamii ya kistaarabu sana, iweze kuwa jamii bora sana. Na jambo jema ni kwamba, na Bwana asifiwe, kwamba mifumo hii ambayo iliweka, hata sisi leo kwa neema tukiishi katika mafunuo mapya ya mtazamo wa ukuu na uweza wa Mungu na namna Yesu alivyotuokoa, yanakwenda kutufanya kuwa bora. Jambo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 2 mpaka wa 11. Hapa anazungumzia utumwa. Katika zamani za Wayahudi kulikuwa kuna desturi ya mtu kumiliki mtumwa. Sasa unaweza ukachanganya na ile utumwa kwenye Triangle Slave Trade, ambapo mtumwa alikuwa anatolewa Afrika Magharibi anapelekwa Amerika na Caribbean na Amerika Kusini kufanya biashara za kulima miwa na mazao mbalimbali, products zinapelekwa Ulaya, bidhaa zinatolewa. Mtu alikuwa ana value. Kumsikiliza mtu mmoja tu Martin Luther King katika ile hotuba yake aliyosema I have a dream, au hotuba yake ingesema the dilemma and the challenge that is facing a black negro today. Anatoa fakta nyingi kabla ile inaitwa Emancipation Declaration, tamko la ukomeshwaji wa biashara ya utumwa. Anamwelezea mtumwa wa Kiafrika alikuwa ni kama a tool, ni kama kifaa cha kutumiwa na sio a human being to be respected, na si mwanadamu anayepaswa kupewa heshima. Ambao Mungu anauzungumzia ulikuwa ni tofauti na huo. Kwa nini nimesema haya machache? Nimesema ili usije ukachanganya concept ya utumwa uliokuwa unaendeshwa kioppression, wa kinyanyasaji, na utumwa ambao unazungumzwa wa Kiebrania hapa. Katika utumwa huu ilikuwa ni kama mtumishi tu wa kawaida, ni kama familia ilihitaji mtumishi wa kuwatumikia pale nyumbani, ambaye mtu mwenyewe alijitoa hiari au alichukuliwa mahali fulani. Katika kumiliki huyu mtu, Mungu anawapa kanuni ya kuishi na mtu ambaye ni kama mtumishi. Katika application ya maisha ya sasa tunasema ni kama vile wewe una mfanyakazi wako wa ndani, kama vile wewe una mtu wa shamba, kama vile una mwajiri, una mwajiriwa wako, namna ya kurelate naye ili iweze kutoa tafsiri bora katika jamii inayokuzunguka. Utumwa ule mwingine wa kifedhuli, wa kionevu, ulihusisha mateso na oppression na degradation, tunasema ukandamizwaji wa haki ya kibinadamu. Mungu anajua hawa watu wanaweza kuingia kwenye haya makosa, anatupa mwongozo. Akamtumikia mtu wake kwa muda wa miaka 6, lakini wa 7 anasema mwaka wa kuwaachia. Na katika mwaka wa kuwaachia kuna vitu viwili. Moja, kama angependa kuondoka anaondoka, akipenda kurudi, baba, maisha ya huyu bosi wangu tumeishi naye vizuri, nataka kufanya kazi muda mrefu, kwa anatobolewa sikio na uma ili kuwekewa alama kuonyesha kwamba huyu amependa mwenyewe kuendelea kwa hiari. Kwa Mungu aliweka control ya namna ya kuwaendesha hawa watu. Na haikuishia tu hapo. Utaratibu uliwekwa mzuri wa ibada. Kusoma kitabu cha Kutoka 20 katika zile amri 10 kwenye ibada ya Sabato, anasema wala mtumwa aliye ndani yako, maana yake yule mtu anayetumikishwa ndani yako, yule mfanyakazi wako wa ndani, watumishi wako nao walipewa fursa ya kuabudu. Wakati utumwa ule mwingine hata kuabudu hakuwa ni mwanadamu kimsingi, alikuwa ni kama kifaa, kama anavyotumia nyundo. Kwa hiyo hana hadhi hata ya kupata ibada. Kwa unajua maelekezo ya kikanuni ambayo Mungu aliyatoa yalimpandisha hadhi mtumwa wa kawaida katika familia ya Kiyahudi kuwa ni mtu mwenye hadhi ya kibinadamu kabisa. Hata wewe unaweza kuona mtu wa ndani, Mungu anakutaka usimnyime mshahara kwa wakati, mjali, mpe fursa ya kuabudu. Na hii ni kanuni ambayo itakuheshimisha kama mcha Mungu, na kuna baraka zake nyingi sana ambazo utazipata. Lakini pia ukisoma Kutoka 21 mstari wa 12 mpaka 17, Mungu anatoa kanuni za wale wanaoua makusudi na yule anayeweza kuwaumiza wenzake, yule ambaye anaweza kuwatukana wazazi na kuwafanyia ufedhuli wazazi wake, na mwingine ambaye anakwenda kuwateka watu nyara. Adhabu ilikuwa ni kifo, na adhabu hii ilikuwa itolewi na mtu, ilikuwa inatolewa na haikuwa itolewi na muhusika aliyefanyiwa hicho kitendo, ilikuwa inatolewa na watu wa judges, makuhani ambao walikuwa wamekuwa authorized kutoa hizi hukumu kwa uongozi wa kimungu. Bwana asifiwe. Leo unaweza ukafanya haya yote na usiuawe wala mtu asikuhukumu hukumu ya kifo, lakini natukumbusha tu ya kwamba baada ya Yesu kufa na kufufuka msalabani, mwisho ya haya yote kuna hukumu. Kama unaona haufi leo, Ni kwa sababu tu ya rehema za Mungu. Lakini ukiendelea na hizo tabia za kunyanyasa watu, kutukana wazazi, kuwa mwisho wa dhambi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo unapewa nafasi ya kuangalia maisha yako na kufanya marekebisho ambayo yatakuletea matokeo bora sasa na Yesu anapokuja. Wajibu wa kulipa fidia ya kifedha ikiwa umemsababishia mwenzako upotevu wa muda kwa majeraha ya ugomvi yasiyo na msingi, Mungu aliweka kanuni, hawa watu wakawa wana wajibu wa kulipa fedha, fidia ya kile ambacho amemsababishia mwenzake, amepoteza muda mwingi kwa kuuguza majeraha. Maana yake ni Mungu alikuwa anataka kuweka jamii isiyo na uonevu. Na baadhi ya watu wanasema hata kanuni nyingi za kisheria duniani waasisi wake walireview vitabu vya Mambo ya Walawi na kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Kutoka, wakakokotoa mifumo hii ya kiungu, na imesababisha baadhi ya maeneo yamekuwa yaliyostaarabika sana. Kanuni ya jino kwa jino ni moja ya kanuni ambayo imepotoshwa sana, imepotoshwa sana. Yesu ana kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 24 anasema utamlipa jino kwa jino, jicho kwa jicho, mkwaruzo kwa mkwaruzo, jeraha kwa jeraha. Watu wanafikiri Mungu alikuwa anasema kwamba kama umepigwa kofi na we jibu kofi, tolewa jino nawe toa jino. Huu ni upotoshaji ambao ulikuwa mkubwa, ulipelekea hata Yesu alipokuja azungumzie. Mathayo 5 mstari wa 38 nadhani anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Sasa kanuni hii inaweza ikapelekea ukadhani mwanzoni ilikosewa, Yesu anarekebisha. Sasa bila kujua anarekebisha nini, unaweza ukafikiri ya kwamba zamani watu walikuwa wanatoana macho, yaani wewe ukinitoa jicho na mimi nakutoa jicho. Hii ilikuwa ni tafsiri potofu ya awamarabi na walimu wa dini wa kipindi cha Yesu, cha neno ambalo Yesu mwenyewe alilitoa kwenye kitabu cha Kutoka. Na baadhi ya dini za sasa zinatumia jino kwa jino. Sasa kanuni ya kulipa jino kwa jino ilikuwaje? Kwanza, sheria hii ilipiga marufuku mtu yeyote kujichukulia hatua kwa mwenzake anapomkosea. Kwa kama mimi ukinipiga kofi, sio kwamba na mimi nakujibu kofi. Hii ni kesi ambayo kuna watu waliowekwa majaji ambao walienda wakaangalia hasara iliyosababishwa na jeraha. Kwa mfano, mtu amekupiga jicho, kwa uongozi wa Mungu wanafanya valuation, wanatafuta thamani ya maumivu na hasara na kipigo ambacho umepigwa na mwenzako, alafu huyu mtu anaamriwa kulipa. Lengo, Mungu alikuwa anazuia uonevu. Kwa hiyo si kwamba mimi nilikuwa natoka na mimi kumtoa jicho hata wakati wa Musa, hapana. Majudges walichukua wakakalculate loss na hasara na maumivu na value ya kile ambacho amekisababisha. Huu mzigo anatwikwa huyo aliyemsababishia mwenzake. Kwa hiyo utajifunza ya kwamba Mungu alikuwa anataka jamii ambayo ilikuwa imenyooka sana, lakini Yesu anasema kimsingi hicho ambacho huyu mtu alikuwa anakifanya ni kisasi. Na Warumi 12 mstari wa 19 Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kimsingi Mungu wetu anaitwa jaji, ni hakimu. Kwa wale majudges wote ambao waliwekwa, wale mahakimu au waamuzi katika kipindi cha Musa walikuwa wanamwakilisha Mungu. Kwa utagundua hata adhabu ya jino kwa jino ilikuwa ni kana kwamba Mungu mwenyewe ndio atakayejibu ubaya utakaofanyiwa. Ndio maana Yesu akarekebisha akasema, ukipigwa kofi la kushoto geuza na la kulia. Maana yake nini? Mwachie Mungu ajibu, na huwa anajibu. Ila wale wanaobeba Visasi mioyoni mwao, wanamzuia Mungu asiingilie kati kutenda kwa uonevu wanaofanya. Wanasema hivi, sisi tunaweza tukafanya yale majukumu ambayo Mungu anaweza kayafanya kwa niaba yetu. Matokeo yake unaumia zaidi. Jambo la pili ambalo tumejifunza katika tafakari ya kitabu hiki cha Kutoka ni jinsi ya kuishi katikati ya jamii. Jinsi ya kuishi katikati ya jamii, hata ya watu wanaoonewa. Wewe kama mtu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 22 mpaka 25. Hebu tuiangalie kanuni ya kudili na yatima. Hapa unadili na wajane, unadili na wale wasiojulikana, wageni. Sasa kuna vitu unaweza kuwa unavifanya lakini haujui impact yake. Hebu msikilize Mungu anasemaje. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, anasema hivi, nao wakinililia mimi, hakika Mungu, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Kanuni nyingine hapa ya mjane na yatima, usimwonee mjane, usimwonee yatima. Leo kuna watu ambao baada ya mwanamume kufa wanakwenda wanachukua mali zote za ule mjane, na watoto wanabaki watoto ombaomba, wanakuwa yatima wakati baba wao aliwaachia vitu. Biblia inasema na wewe atakupiga, Mungu mwenyewe ataingilia kati. Lakini Biblia imesema kitu kizuri kwamba ukimwonea huyu mjane na yatima, naye akanililia mimi, naye akanililia mimi, nami nitalipiza, nami nitalipiza. Sasa kwa mjane usipende vita, yatima usipende vita na mama wa kambo, usipende vita na watu wanaokuonea. Mlilie Mungu, mlilie Mungu. Yeye anasema ni mume wa wajane na baba wa yatima. Ukipeleka kesi yako kwa Mungu, anaifanyia kazi. Wajane wote ambao popote wanapojikuta kwenye kuonewa, kudhulumiwa haki zao, kunyanyaswa, wakakimbiza hiyo kesi kwa Mungu, Mungu anajibu kwa wepesi sana, anajibu kwa wepesi sana. Lakini Biblia inasema usizuie wema ambao uko ndani ya uwezo wako kumtendea mtu. Kuna mtu Mungu amekubariki, lakini unazuia baraka zako kuwagusa wajane, wasio na wazazi, wasio na watu, na wageni wenye shida mbalimbali. Hapo unamuonea, akimlilia Mungu, hata wewe unaweza ukashangaa mambo yako hayaendi. Wako watu wana hekima, watu wana hekima. Mimi kuna siku niliwahi kujifunza haya masomo. Badala ya kusherehekea hizi school birthdays na nini, tukaondoka na tukanunua kile kiasi kikanunua bidhaa mbalimbali. Tukaenda sehemu moja panaitwa Bagamoyo, kuna kituo cha mama mmoja kina watoto. Tukatoa sadaka ya sabuni, tukatoa sadaka ya nguo, tukatoa sadaka ya vyakula, taulo za watoto wa kike wale wadogo, na miswaki na dawa za mswaki na bidhaa nyingi na sukari. Moyo wetu pamoja na mke wangu tulijengwa sana, hasa baada ya kusikia shuhuda za wale watoto. Yule mama anasema kuna wengine hapa ni yatima, hawa watoto ni watoto wasio na watu. Kuna wengine hapa hawana baba zao na mama zao, waliwakimbia hospitalini. Wanajua inawezekana mtoto hata wa waziri hapa, lakini baba yake hamjui, mjomba wake hamjui, lakini ana watu, lakini ametupwa. Sisi tumejitoa kuwabeba. Ukiwagusa watu hawa, umemgusa Mungu, na Mungu hawezi akakuacha kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo elekeza maisha yako, fedha zako, vipato vyako kugusa watoto wa Mungu wengine ambao ni wajane, yatima na watu wenye vilio ambao ni wageni, wenye kiu, maskini, Hata kama ukampa mkopo ukaona hana uwezo wa kurudishia hicho ambacho umemkopesha, msamehe, mwachie. Ndivyo ambavyo anasema, ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, ni kweli umemkopesha. Usiwe mfano wa kumdaidai. Ukishagundua yuko bankrupt, hana uwezo wa kukulipa, wakati mwingine unamsamehe. Watu wengi sana waingia makanisani wanasema nimeokoka, nimemjua Yesu, mimi na msabato, sina nini. Kanuni hizi hawaziishi, wanakuwa na roho mbaya, wakina mama wana chuki, wenye visasi, vita, roho mbovu. Mungu kupitia somo hili anakutaka ureview maisha yako na uchague maisha yaliyo bora. Jambo la mwisho ambalo ni la muhimu sana, jambo hili limegusiwa kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 angalau mpaka 33. Kipindi watoto wa Mungu wanateseka Misri, hawa watu ambao hawamjui Mungu walipewa nafasi ya miaka 400 wapate kujitafakari, wapate kuangalia, ili kama ingewezekana na wao watubu, wamrudie Mungu. Ngoja nikwambie, usije ukamdharau mtu yeyote ambaye kwa macho yako, kwa vyombo vya habari, kwa jamii amehesabiwa kuwa ni mtu mwovu, gaidi, hafai kabisa, ni mtu hatari. Ukiona huyo mtu bado anaishi, dikteta anaishi, magaidi wanaishi, majambazi wanaishi, waonevu wanaishi, mafisadi wanaishi, ni fursa ambayo Mungu anawapa. Wenda katika kuishi kwao siku moja wakaisikia sauti ya Mungu, wakageuka, wakabadilika. Kwako kama mcha Mungu ni fursa ya kuwaombea. Mchakato ambao Mungu aliutumia kuwavusha Waisraeli kutoka bahari ya Shamu ndio mchakato na Misri, ndio mchakato ambao Mungu alipanga kuutumia kuwavusha kutoka jangwani, kuwaingiza katika nchi ya ahadi ambayo kimsingi ilikuwa imejaa majitu, Ogu, Sihoni mfalme wa Bashani, majamaa ya kutisha, watu wakorofi, watu wa Amori, majitu ya kutisha kuliko hata wakina Farao. Lakini Mungu alipanga kama ambavyo amewavusha kwa kuwashindia huku, ndivyo ambavyo angewashindia na huku. Imani ya wana wa Israeli walioitumia kuivuka bahari ya Shamu na kutoka Misri kwa njia ya damu ya mwana-kondoo, mwakilishi wa Yesu, ndio imani ambayo walipaswa kutembea nayo jangwani kote, na ndio walipaswa kuingia nayo katika nchi ya ahadi. Ngoja nikwambie, imani ambayo uliitumia kumwamini Mungu akakuokoa kutoka katika majanga na maajabu ya dunia, ukaingia katika ufalme wake wa utukufu, ufalme wake wa neema wa sasa, ndio imani ambayo unapaswa utembee nayo hadi Yesu anapokuja. Kamwe usije kafika hatua ukasema hapa mambo yamekuwa mazito, Mungu ameshindwa, Mungu hawezi. Mungu wetu hashindwi, Mungu wetu hazidiwi, ana nguvu zote, ana uweza wote na anaweza yote. Mungu anatoa mwongozo wa namna ya kulikabili jangwa la dunia hii na namna ambayo itatuvusha na kila majaribu na kila mitego ya adui, sisi, familia zetu, watoto wetu, mali zetu na community yetu na kanisa na kila kitu. Kanuni ambayo wana wa Israeli waliivunja, lakini tunakumbushwa katika somo la leo, tukiitembelea kanuni hii maisha yetu hayawezi kuwa ya kawaida. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 24. Tazama, mimi nimemtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunze mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Anasema, lakini ukiisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakapokuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Hii ni kitabu cha Kutoka 23, tuingie mstari wa 19, mstari wa 29 mpaka 33. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto. Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili alikosi, itakuwa tanzi kwako. Tanzi maana yake ni kitanzi. Jambo la kwanza Kutoka 23 mstari wa 21 mpaka 22 linatutaka sikia sauti yake ili Mungu awe adui za adui wako. Aliwaambia, ikiwa mtamsikiza malaika aliye mbele yenu, kiongozi wa kiroho atakaye kuongoza ambaye ni Roho Mtakatifu, na kuisikia sauti ya Mungu kweli kweli, yeye Mungu atageuka kuwa adui wa maadui zako. Kuna Wakristo wengi wamejaa na maadui wa kipepo na wa kimwili na wa kibinadamu, na wanawatesa maofisini, makanisani, popote utakapoenda yuko na wewe na anakushinda kila hatua, kwa sababu ya kuvunja hii kanuni ambayo Mungu aliwapa Wanaisraeli kwamba kuisikia sauti ya Mungu, kuisikia sauti ya Mungu. Ni mara ngapi unatega sikio lako kuisikia sauti ya Mungu ili Mungu afanyeje? Yeye amesema aweze kuwa adui wa adui zako, aweze kuwa mshindi katika kushindwa kwako, aweze kuwa adui wa adui zako ofisini, adui zako kanisani, adui zako kwenye familia, kwenye ukoo wako, adui zako kijijini, adui zako wa ulimwengu wa roho, wa kiroho. Anasema sikia. Sasa mtu anayesikia ni mtu anayetenga muda kwa ajili ya neno la Mungu. Hawa Bwana, wale ambao hawakusikia, safari zao zote ziliishia jangwani. Wale waliosikia, akiwemo Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, anasema hawa wote waliingia katika nchi bora ya ahadi. Hata wewe ukiisikia, uhakika ni kwamba nawe utaingia katika nchi ya ahadi ya mbinguni, lakini yale mambo ambayo Mungu amekuahidia hapa duniani utayashika, utayafikia, kwa kuwa utaisikia sauti ya Mungu. Jambo la pili, anasema kanuni ya pili ya kutembea jangwani kuelekea katika nchi ya ahadi katika mtazamo wa ushindi, anasema mtumikie Mungu pekee ili aweze kuondoa magonjwa yote. Kumbe kuna magonjwa mengine yanatusumbua ya kisaikolojia, ya kimwili, yanayoambukiza na yasiyoambukiza, kama matokeo ya kumtumikia Mungu sana. Wakati huo pia tunatumikia na vitu vingine. Anasema mtumikie Mungu pekee, naye anasema atakuondolea magonjwa yote. Yuko malaika kitengo cha matibabu, amekuwa assigned kwenye maisha yako apate kushughulika na kitengo cha magonjwa, kitengo cha maradhi, kitengo cha shida na taabu. Lakini ili uweze kumweka katika utendaji, umtumikie Mungu pekee. Je, sadaka zako zinakwenda kumtumikia Mungu pekee? Muda wako umeutenga kumtumikia Mungu pekee, au unachanganya na miungu mingine? Hapa anasema ata magonjwa atayashughulikia. Yawezekana magonjwa yako ni ya kurithi, ya kibiolojia, lakini mengine tu ni matokeo ya masumbufu ya dunia hii. Pia Miongoni mwa njia rahisi ya matibabu ya magonjwa yako ni kumtumikia Mungu pekee. Mtumikie Mungu pekee. Mtumikie Mungu pekee. Anasema naye atayaondoa magonjwa yako. Jambo la tatu, anawaambia kutofanya mapatano yoyote na Wakanaani ili wasiabudu miungu yao. Kuna commitment, kuna agreements, kuna makubaliano ambayo unaingia na watu wa dunia ambayo yako kinyume na Mungu. Anasema usiingie makubaliano wala usiabudu miungu yao. Kuna vitu ambavyo ni miungu kwenye ukoo wenu, usijiungamanishe. Hata kama wakikutenga, acha wakutenge. Kuna vitu vingi utajizuilia kama utaamua kuingia maagano na wasiomcha Mungu. Unapoamua kuwa mcha Mungu, hakikisha baba yako anajua, hakikisha mama yako anajua, ofisini kwako anakujua, mke wako anakujua, mume wako anakujua, watoto wako wajue. Ucha Mungu sio siri. Jamii yote ijue kwamba yule jamaa anamcha Mungu, hata kama bado ana mapungufu machache hivi, lakini yule jamaa anampenda Mungu wake. Hapo utakuwa umemheshimisha Mungu, na kwa kufanya hivyo kuna majanga mengi utakuwa umejiepushia, na Mungu atakuita kuwa wewe ni rafiki na atafanya mambo mengi kwa sababu tu wewe umeamua kumtambulisha katika viwango hivyo. Jambo lingine, Mungu ameahidi ulinzi katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Anawatuma malaika kukuongoza. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwalinda. Anasema naye atakutumia malaika akulinde mchana, wanakulinda na usiku. Kwa hiyo ukiamua kutembea katika njia ya kuelekea mbinguni katika mtazamo bora wa maelekezo haya ya Mungu, ngoja nikwambie, maisha yako yanalindwa. Maisha yako yanalindwa na malaika wa mbinguni. Lakini jambo lingine anasema katika kitabu cha 23:27, atatuma vitisho kwa wenyeji. Unajua kuna eneo ambalo kwako ni Kanaani. Mungu ameahidi kwamba utapata hiyo ofisi, utapata hiyo kazi, utapata hicho kiwanja, utapata hilo shamba. Lakini Mungu ameahidi kwamba hiyo elimu uliyosomea utakula matunda yake. Lakini kabla ujala, kuna Wakenani, Wayebusi, Wakanani na Wahiti na Magogu na watu kila namna ambao wameshikilia urithi wako. Sasa ili uweze kuuchukua, Mungu ameahidi atatuma vitisho. Kwa wakati utakapofika, wewe hupigani, Mungu anakupigania. Kuna miradi unaitaka iko mbele yako, imeshikiliwa na wadau wa ulimwengu wa roho. Ukiamua kutembea katika protocol hii ambayo Mungu anaeleza kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Kutoka 23, anasema Mungu atatisha. Kwa wewe hupigani, huna kesi na mtu, haumpeleki mtu yote mahakamani. Mungu anadili na hivyo vitu vyote sawa sawa na maelekezo ambayo aliwapa wana wa Israeli, na walifeli vibaya sana kwa kukataa kufuata maelekezo. Na maisha yako yatakuwa na baraka sana ukisoma haya maelekezo na kuyatii na kuyafuata. Kitabu cha 23:28, Mungu ameahidi kwamba atatuma harufu mbaya, anga hewa ataliharibu, ili wewe upate kupata haki zako, haki zako, haki zako za kiroho, haki zako za kiuchumi, haki zako za kimahusiano, haki zako za kindoa, haki zako za chochote chema ambacho Mungu ameahidi sasa, na zaidi haki yako ya uzima wa milele. Lakini mwisho anasema kitabu cha 23:31, atawakabidhi kwa Israeli mpaka watakaotawala kutoka Mediterranean au bahari ya Wafilisti, bahari ya Sham, kwenda mpaka mto Efrati. Eneo ambalo Mungu alikuwa ameahidi Waisraeli kuwapa ni kubwa kuliko wanalokaa sasa hivi wale jamaa wanajiita Waisraeli hapo Mashariki ya Kati, wale wanasiasa. Ilikuwa linaanzia Mediterranean linakwenda mpaka mto Frat, unaipasua Iraki katikati. Kuna baadhi ya maeneo mengi yanachukuliwa huku mpaka mto, yani ni eneo kubwa sana. Mambo ambayo Mungu ameahidi kukupa ni mambo makubwa. Mungu wetu sio Mungu wa vitu vidogo, ni Mungu wa vitu vikubwa. Aliwaahidi wana wa Israeli kwamba ikiwa watamsikiliza malaika anayeongoza msafara wa maisha yao, anakuahidi wewe kwamba ikiwa utamsikiliza malaika anayeongoza msafara wa maisha yako, Anasema watafika katika nchi ambayo mipaka yake itakuwa ni mikubwa sana. Ngoja nikwambie, kabla hatujapata zile za mbinguni, vya duniani pia tutavipata. Baraka ambazo Mungu ameahidi kutupatia tukiwa mbinguni hazina uhusiano na zile ambazo ameahidi kutupa hapa duniani. Lakini hivi vya duniani, ukiwa utaki, umeamua kuishi maisha membamba, machache, mafupi, pia atakuunga mkono. Lakini ukitaka vile ambavyo alivyosema kwamba territory ambayo ameahidi kuwapa Waisraeli ya kidunia ilikuwa inaanzia Mediterranean Sea, bahari ya Mediterranean, mpaka mto Frati Iraki, nenda kaskazini, nenda kusini, mpaka huku Sham, yote hilo ilikuwa ni ya kwao. Hata wewe unaweza ukaamua ni mipaka ipi unataka Mungu akubariki. Bilioni 1 ni kubwa sana, lakini pia bilioni 1 ni ndogo sana kwa mtu mwenye malengo makubwa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu anamiliki sio tu sayari dunia, solar system yote na jua na sayari zote 9, Milky Way galaxy yenye sayari bilioni nyingi sana na galaxy nyingine nyingi, Andromeda galaxy na trilioni mara trilioni ya galaxies na clusters nyingi na super clusters, ni vitu vikubwa. Sayari mabilioni na mabilioni yako mikononi mwake. Kwa kwako hauna kitu kikubwa ambacho unaweza ukakiomba ambacho Mungu hawezi akakupa kwa wakati wake, kidogo kidogo, na kwa uzuri na kwa ubora. Ndio maana anasema kitabu, Mungu atatupa zaidi ya tunachokiomba na tunachofikiri, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa, ni Mungu anayewezekana. Nikuulize swali, je, na wewe kama mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kutembea katika protokoli za ushindi za Mungu, wanatamani kuongozwa na huyu malaika ambaye atawaongoza njia zao? Je, na wewe unatamani kuishi katika sheria na taratibu za Mungu? Je, na wewe ni miongoni ambao umeamua kuitembeza familia yako, kutembeza maisha yako katika njia za ushindi za Mungu? Kama ndio kusudio lako, kama ndio tamanio lako, Mungu wa mbinguni akutendee. Malaika wa mbinguni aongoze mapito yako. Malaika wa mbinguni aongoze safari yako uingiapo na utokapo. Na kabla hujapigana vita vyovyote, Mungu avipigane vita vyako kwa wepesi, kwako kaone ushahidi. Kwa wale wanaokutisha, wakatishwe wao kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho unaokuletea hofu, wakakuhofu wewe na Yesu aliye ndani yako kwa jina la Yesu. Ikiwa unasema masomo haya yananibariki na mimi nimeamua kwa kweli, Mungu nisaidie nifanye kuwa mtu bora wa kuishi kanuni za viwango vya juu za kijamii ambazo hazitahusisha kunyanyasa watu, udhulumati, kuonea watu, kuharibia watu, kuwapotezea watu mida. Lakini naomba Mungu nipe kanuni hizi bora za kiushindi, za kutembea nikiamini vita vyangu unapigana wewe, kutembea nikiamini mimi siwezi, Mungu aliye pamoja nami anaweza, kutembea nikiona matendo makubwa ya kimalaika na ya kiungu katika maisha yangu. Ikiwa ndio tumaini lako, ungana nami katika maombi haya. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa neno hili la uzima, neno lizuri lenye nguvu linalotia moyo. Sasa mtoto wako amesikia na anasema haya mambo anayataka, na kwa sababu Mungu anayataka, Bwana mbariki, Bwana akayaone. Yule malaika aliyeongoza msafara wa wana wa Israeli, nguvu zako zilizoongoza msafara wa Israeli, Baba, ziongoze maisha yake tangu sasa kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote katika maisha yake ambacho kimesimama kama adui, kuwa adui wa huyo adui kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote kilichosimama mbele yake kibomoe na kiondoe kwa jina la Yesu. Kama kuna hofu iliyoshikilia maisha yake, hofu hiyo nayo iachie tangu sasa kwa jina la Yesu. Bwana muongoze, malaika wako amuongoze, Roho wako awe juu yake, Kristo kaa ndani yake.
Bwana, kama ambavyo umemtoa duniani na ukamleta katika ufalme wako utukufu, Bwana wa mbinguni, tembea naye hivyo hivyo mpaka katika ufalme ule bora ambao unakuja hivi karibuni, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Karibu tena somo lijalo, wiki ijayo. Maisha yako Bwana ayaangazie nuru yake kwa jina la Yesu, amen.